Wenzetu walivyoendelea, unajua zile dustbin zile za mtaani zile ambazo unatupa taka yako, lakini zinakuwa ndogo, saa zingine zinajaa mapema. Sasa hao jamaa walichofanya, eti Barbara, walichofanya hawa ni kwamba wamechukua dustbin za kawaida wakaijengea kama msingi fulani hivi, sawa. Kwa hiyo chini ya dustbin kuna kama storage, umepata hiyo storage hiyo ndio inasababisha kwamba haijai haraka. Si umeelewa mpaka hapo? Ikiwa haijai haraka, moja kwa moja inakuja mashine kila baada ya wiki moja ambayo linatoa dustbin lote lile, na chini kwa kama tank hivi ya storage. Kwa hiyo kwa juu unaona kama kidustbin kidogo kile, kumbe chini kule kuna storage nyingine. Kwa hiyo inasababisha kwamba wasije mara kwa mara, inapunguza hata gharama za mafuta, gharama za usumbufu, gharama ya mashine. Inakuja mashine kama kawinch fulani hivi, kananyanyua ile nani nzima, ile dustbin yote ile chini pale inafunguliwa, inatupa dustbin yote, alafu inarudi pale pale. Yani I say, kuna vitu, kuna teknolojia zingine unakaa hivi unaziangalia unasema nani alifikiria vitu vyote hivi? Yani kuna watu hey, yani it's very inspiring. Na ukiangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii utaona katika jinsi ya kuweza kutunza takataka, lakini sio kila siku kuna mtu anapita na gari, inakuwa ni expensive. Instead inajengewa kama kistore chini ya dustbin and then kinanyanyuliwa na mashine maalum ambayo inapita mara moja kwa wiki. Kwa hiyo hawana wasiwasi, hamna uchafuzi wowote. Unashangaa hii dustbin mbona haijai, kumbe ile dustbin kule chini kuna mambo mengi. Mashine inakuja pale na inabwaga pale hadi wiki ijayo. Sio ila kila siku inajaa mpaka inaanza dustbin inakuwa taka yenyewe. Yaani inaanza kumwaga takataka, inakuwa kama vile kero sasa, maana unaona kuna nyuki, nzi. Unasema jamani, hii sasa ni afadhali isingekuwepo. Lakini sasa hivi inatuletea nzi, inatuletea magonjwa. Kipindupindu hii hapa, wakati ndio Disemba hii inakuja sasa hivi, kipindi cha joto, Disemba, Januari, Februari.